Naam, kufuatia kuanza kutumika kwa bima ya SHA Oktoba tarehe 1, wafanyakazi na waajiri wao wanajukumiwa ama wana jukumu la kisheria kujisajili kwenye mpango huo. Serikali imewataka waajiri wa kuwasajili wafanyakazi wao kwenye bima hiyo ili kuwezesha kuanza kunufaika na huduma za SHA. Katibu mkuu katika huduma za matibabu Henry Kimutai anasema wafanyakazi 120,620 pekee ndio ambao wamesajiliwa kwenye mpango huo na waajiri 15,588. Aidha, wamewashauri pia wafanyakazi kuthibitisha maelezo yao na waajiri wao ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma za matibabu kupitia SHA. Takriban Wakenya milioni 12.7 wamesajiliwa kwenye bima hiyo.
They had been given a prior notice. They did not hit that notice. When we looked at the system, we realized that they had not complied. That's why we organized, and we realized this is some of the problems that they are going through challenges, and they are being returned from the facilities, the hospitals, because when they check against their membership of SHA now, there was evidence that they were not eligible.
Katika juhudi za